Na wasichana katika kaunti ya Baringo bado wanazidi kukosa masomo kwa sababu ya kutomudu gharama ya sodo. Hii ni licha ya mpango wa serikali wa kutoa sodo kwa shule za umma ambapo watoto wanaotoka kwenye jamii maskini wanastahili kufaidi ili wasikose kwenda shule. Wanaharakati wa kutetea haki za watoto wanalalama kwamba suala hili linaathiri mno hatma ya mtoto wa kike, kwani wengi wao hutafuta njia mbadala za kujikimu na kuambulia kushiriki ngono mapema.
Serikali kuu through the Ministry of Education walikuwa wamepitisha na walikuwa wameweka hiyo budget hili wana distribute sanitary towels to all the primary schools.
Rais Uhuru Kenyatta alisign bill ya kwamba watoto wapatiwe free sanitary towels, lakini ni ajabu kwamba kuna mashule ambaye wajapata sanitary towels kutoka Januari, na wengine ambao hatuwezi sikia makilio yao hawajapata pia wao.
These kids, they have to miss school when they are on their periods. Honestly, in the 21st century, that happening in the 21st century, as a parent, I feel pained.